Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Brother Madee, mambo vipi?
Poa.
Kwanza umekuja kwenye iftar iliyoandaliwa na Paul Makonda, tuambie ukaribu wako na mkuu wa mkoa.
Mi ni mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Na yeye ni kiongozi wangu. Kwa hiyo kuwepo hapa, nipo hapa kwa kualikwa na kiongozi wangu wa Dar es Salaam ambaye ndo mkuu wangu wa mkoa.
Sasa hivi tumeona kwenye muziki wako unampush sana Dogo Janja, ni kwamba sasa hivi wewe muziki ndo haufanyi tena ama unampush yeye afu then unao utaachia ngoma?
No, mi nadhani hii ndo desturi yangu na hii ndo kawaida yangu mimi kwa toka ambavyo nimejiamulia kufanya huu muziki wangu. Kila mwaka mmoja mimi ndo wanatoa nyimbo moja tu. Nakumbuka mwaka jana nyimbo ya mwisho ilikuwa ni Sema ambayo ilitoka mwezi wa 6. Kwa hiyo hapo sasa hivi ndo tunaenda mwezi wa 6, tunatimiza mwaka. Kwa hiyo mwezi wa 7 ukija ukiniuliza swali hili ndo nitalijibu vizuri sana. Lakini mimi kwa mwaka huwa natoa nyimbo moja. Yaani nataka nyimbo yangu ikae miezi 12 au ikae miezi 11 and then ndio nitoe wimbo mwingine. Kwa hiyo hichi kipindi cha kati chote huwa na push MMB, sio Dogo Janja, na push Manzese Music.
Sasa hivi kumekuwa kuna set ya wasanii kufanya tour zao wenyewe, hawasubiri mapromota. MMB mmejipanga pia kukutana kufanya hichi kitu au bado na nyinyi mnasubiri kuwa booked?
Kweli hilo wazo ni zuri na naona watu wengi wanalifanya, lakini siamini kama limefanikiwa kwa 100%. Bado kwa mziki wetu sisi, especially Bongo Fleva, haujafanikiwa kwa 100%. So nadhani mbele ya safari itakuja kuwa vizuri, lakini kwa sasa hivi bado, kwa sababu mimi najua wanamuziki wenzangu ambao wanatoka wanaenda kuandaa show zao wenyewe, najua wanavyohangaika, najua wanavyohustle, bado haijakuwa rasmi, yani haijakuwa ni biashara kubwa, yani bado.
Juzi pia tasnia ya muziki ilipata pigo kubwa baada ya kufariki kwa Sam Wa Ukweli. Baada ya kupata taarifa hizi ulizipokeaje? Lakini pia tuambie kidogo, ulikuwa una ukaribu wote na marehemu?
Kupokea habari ya msiba sio lazima tu awe mwanamuziki au awe mwanasiasa au awe rafiki yako. Ukiwa mwanadamu ukisikia kifo cha rafiki yako yoyote au mwanadamu mwenzako yoyote, lazima ushtuke. Na swali la kwanza litakuja tu, amefariki na nini? Lakini kwa sababu ukweli, kwa sababu ni mtu ambaye tunafanya naye kazi, yupo kwenye tasnia yangu ambayo nafanya mimi, mshtuko ulikuwa mara mbili ya ule ambao unatokeaga kwenye mistuko mingine. Kwa hiyo lazima nistuke. Na kiukweli Sam sijakuwa karibu naye kiivo, lakini tu ni kati ya wanamuziki ambao huwa napenda kusikiliza muziki yake. Ni mwanamuziki ambaye nikisikiza tu interview zake, ucheshi ucheshi wake, anajua ana upwani upwani fulani, kwa hiyo huwa na enjoy kumsikiliza. So ametangulia na sisi tuko nyuma. Cha msingi kwa sasa hivi ni kumwombea tu, kumwombea afike huko awe salama. Yes.
Kumekuwa kuna trend za wasanii wa muziki kuonekana kuwa hawana ushirikiano, especially kwenye matatizo kama vile misiba, changamoto za kuumwa na hivi, tofauti na washikaji wa Bongo Movie ambao huwa wanaonekana wana ushirikiano. Hii inasababishwa na usiri wa watu ambao wanakutana na matatizo ama ni kweli hakuna ushirikiano kati yenu?
No, sijaamini hilo. Mi bado sijahakiki kwenye hilo. Naona ushirikiano upo tu, ni mzuri, na uweze amini mpaka unaongea na mimi hapa ndo tumetoka kumzika Sam Wa Ukweli, na huko Kiwangwa nimekutana na wanamuziki wengi tu ambao wameenda kumsindikiza rafiki yetu. Kwa hiyo huo unaosema kwamba ni kama kukataana, sijui, sijahakiki hilo. Leo tu mwenyewe nimeshuhudia kwamba tumemzika, wanamuziki walikuwa wengi tu na wamemzika. Yeah.
Umetokea kwenye Tip Top Connection ambayo ndio ilikuwa kundi ambalo wewe pia ulikuwa kiongozi. Juzi kati Babu Tale alikutana na matatizo ya Tip Top Connection, kuonekana walikuwa wamesign deal na Sheikh Mbonde na lakini kukawa kunaenda 1 2 3 na Babu Tale kufikia level ya kushtakiwa na vitu kama hivyo. Wewe kama mshirika mmoja ambaye ulikuwepo, uliguswaje na tatizo hili, lakini pia ulitoa support gani mpaka kufikia pale ambapo umefikia sasa hivi?
Mbaya zaidi hilo swala mpaka sasa hivi bado liko mahakamani. Kwa hiyo tukiwa tunaliongelea hapa tunakiuka sheria za mahakama.
Lakini pia kupitia Instagram umekuwa ukimpost sana mwanao. Ni kwamba una set the trend naye afate njia za baba ama?
Chonge anaitwa. Basi tusijui, lakini mimi mziki wangu nimemfuata babangu pia. Babangu yeye alikuwa kwenye bendi ya Tabora Jazz Band, Western Jazz Band. Kwa swala mimi kuwa mwanamuziki yeye alikumstua.
So hata yeye kama ataamua kuwa mwanamuziki wala sitostuka. Tip Top Connection ni babu, MMB ni baba. Kwa hiyo kuna watoto wake mule ndani. Yes.
Thank you for your time.
Ama noma.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.